Na mtazamaji, kesi ya mauaji inayomkabili afisa wa polisi Ahmed Rashid itasikizwa tarehe 21 Januari mwaka ujao. Kesi hiyo ilitarajiwa kuanza leo, lakini wakili wake amesema kwamba afisa huyo hangeweza kufika kwa sababu ya kiafya. Hamza Yusuf anaarifu.
Katika mahakama ya Mlimani, jaji wa mahakama hiyo Kanyi Kimondo ametoa mwelekeo kuhusu kesi ya mauaji inayomkabili afisa wa polisi Ahmed Rashid. Mahakama sasa itarejea vikao vya kesi hiyo kuanzia tarehe 21 Januari hapo mwakani. Rashid anakabiliwa na mashtaka ya kuwaua na kuwapiga risasi wahalifu wawili katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi mwaka 2017. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani baada ya uchunguzi wa mamlaka ya kutathmini shughuli za polisi IPOA. Nje ya mahakama, wakili wa Rashid alidai kuwa kesi hiyo ni vita dhidi ya utendekazi wa maafisa wa usalama.
We discovered, surprisingly, just the way we discovered that a nolle prosequi has been entered in the Top Coins matter without notice. Ahmed Rashid, they went to court and wanted the warrant of arrest. But the judge being independent-minded, and that is why judges are above this funny, funny civil activism, ordered them to serve. They never served the Attorney General, the AG, Inspector General. Two, they served personally Ahmed Rashid. They never. They came today also wanting a warrant of arrest to be issued. We clearly told the court that the lynch mob is IPOA. The lynch mob is the DPP for failure to comply with your orders. And the judge agreed that his orders were defied. And therefore, the plea was deferred to the 26th, virtually.
Huenda maafisa wengine wa usalama wakijipata kizimbani hivi karibuni, kwani orodha ya IPOA ni ndefu.
About 151 cases across the country, criminal cases on conduct of police officers.
The national security organs called the police is under severe attack by the civil society and by extension IPOA. Several police officers in the discharge of their mandate have been arraigned in court at the expense of the security of 45 million Kenyans.
Muungano wa wafanyabiashara katika mtaa wa Eastleigh, yani Eastleigh Business Community, wanaelezea kusikitishwa na mashtaka yanayomkabili Rashid, wakisema amekuwa nguzo muhimu ya usalama katika biashara zao.
Ndio hii mtoto wangu mmoja mwenyewe ni mwizi, nimepeleka kwa serikali. Mtoto mwizi ni mwizi. Ndio hii amenidunga kisu hapa. Mtu amepiga mamake, angefanywa aje?
The people of Eastleigh are very happy for what Ahmed Rashid has done and the other police force, his groups, and the entire police force of Starehe and surrounding.
Familia ya Ahmed pamoja na marafiki na hata kikosi kizima kitasubiri hadi mwaka ujao kubaini hatma ya kesi inayomkabili. Hamza Yusuf, KTN News.
Na ili kuhifadhi mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga,